Tuendelee kwanza hapa na historia yetu, alafu tutaangalia huko baadaye, kwa sababu mambo ya ulimwengu ni mengi, unaona, na kama unavyoona dunia sasa imechangamka.
Sawa mwalimu. Ehe. Sawa sawa. Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo ngoja tuachane na hayo, alafu tuendelee hapa tujue, kwa sababu nataka kuongelea kitu kimoja hasa hasa ni kutokana na ndio maana ni mwanzo pale nilianza kusema historia ni mwalimu mzuri sana, na kama utaidharau historia basi utakuwa umemdharau mwalimu ambaye anapaswa kutufundisha kutokana na kizazi tulichopo.
Ehe. Mhm. Mm. Ehe. Ehe.
Je, tujifunze nini kutokana na historia?
Mm.
Kwa ndio maana sasa historia ni mwalimu mzuri sana, kwa inabidi tuangalie hivyo, lakini
Mm. Mm.
nataka kuona kwanza kwa sababu ya mifumo mbalimbali au kila kitu niseme unachokiona katika dunia hii chimbuko lake na asili yake ni Afrika.
Mm. Mhm. Ah, kila kitu tunachokiona katika macho yetu haya mwalimu.
Kila kitu unachokiona, yes, chimbuko lake ni Afrika.
Sawa. Ehe.
Na kulikuwa na juhudi za maksudi kabisa za kulidunisha bara la Afrika.
Yani kulifanya kuwa duni.
Yes, liwe duni, lionekane duni.
Ya, kumbe kuna juhudi zilifanyika mwalimu.
Yes, yani tena za hali ya juu sana, na ndio maana mwisho wa siku wanasema watumwa walikuja kuchukuliwa Afrika.
Sawa mwalimu. Sawa. Mm. Tunasema ajenda za kimkakati za kulifanya kuwa duni bara la Afrika.
Yes, ajenda za kimkakati kuwa duni. Yes, ionekane Afrika walikuwepo watumwa.
Sawa mwalimu.
Sio kweli, Afrika hatukuwa na watumwa sisi.
Mm. Mm.
Uh-uh. Ila
Kwa hiyo kwamba tulikuwa wategemezi tangu mwanzo.
yani ndio wanataka kututengenezea hiyo, kwa sababu hizo ni ajenda ambazo ziko, na ndio maana unakuta sasa kupitia elimu pia kupitia dini, umeona tunaona kwenye elimu kuna hii tunaita miseducation, elimu mbaya ambayo haifai, elimu ambayo, kwa sababu kumbuka, elimu yoyote ambayo haikutoi kwenye matatizo ulionayo, hiyo sio elimu.
Sawa mwalimu, twende sawa mwalimu. Mm. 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 Sawa. Mm. Mhm. Sawa.
Elimu yoyote ambayo haikuunganishi na rasilimali ulizonazo, hiyo sio elimu.
Mhm. Mhm.
Umeona, hiyo itakuwa ni elimu ambayo kuna watu ambao wametengeneza mitaala kwa ajili ya kuja kuwatawala ili wafanye mwendelee kuwa nini, mwendelee kuwa watumwa.
Mhm. Mhm. Sawa.
Na ndio maana unaona hata Mungu mwenyewe wakati anataka kuandaa taifa lake teule, ilibidi kiongozi wake aje ajifunze Misri kwanza, azaliwe Misri, akae kwenye nyumba ya kifalme ya Misri huko kwa Farao ajifunze.
Mm. Mhm. Ah. Mm.
Lakini kwenye Biblia ukuti hayo nini hayo mambo, kwa sababu sasa kama unavyojua pia hata Biblia yenyewe michakato iliyopitia hatuwezi kui nini sana, lakini nafikiri unaelewa michakato iliyopitia hiyo Biblia na mpaka kufika hapo ilipofika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yote ilikuwa ni kufanya nini? Kumdunisha mtu mweusi, lakini kila kitu kilianzia Afrika, na ndio maana nilikuwa nakuambia hapa kuhusiana hata na masuala ya mtu anatakiwa ale nini.
Mm. Sawa.
Kumbuka Bwana Deogratias Festo, diet sio tu ni chakula gani unachokula, lakini pia unasikia nini, unaona nini, unatembea na rafiki yupi.
Mm. Sawa. Mhm.
Yaani yote hiyo inahusika, kwa sababu pia msongo wa mawazo, nitaenda kuifafanua huko mbeleni kadri tunavyozidi kuendelea, kuwa diet sio chakula tu, na hizi zote ni kanuni zilizokuwepo Misri pale, na hizi kanuni sasa ndo zikaja zikaibiwa walipozichukua hawa wakazifungia kule, wakaleta vita Afrika.
Mm. Mhm. Ah. Sawa sawa sawa. Mhm. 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 Sawa. Ah.
Walipoleta vita Afrika, ndo unakuta kundi la mwisho kabisa kuishinda Afrika ambayo tunaiongelea sasa ni hiyo Kemete, ambayo kibiblia ndio unaosikia Kushi au hiyo wanasema wao Biblia inasema Kushi, lakini Kushi manake ndio hiyo Ethiopia, Libya hapo yes, hii Misri yote hii ambayo sasa huku tunaita Kemeti, lakini neno Kemeti kwenye Biblia hii tunayoisoma huwezi ukaikuta.
Mm. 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 Ethiopia, Libya mpaka Misri huko. Sawa. Mm. Mm. Mhm.
Akasema utaikuta kwenye kitabu cha Waethiopia kinaitwa Kebra Nagast, ndio utaikuta hiyo Kemeti na hao watawala wenyewe waliokuwa wameitawala hiyo Kemeti.
Ah. Ah, ndo utakuta hiyo kitu. Ah.
Kwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vimefichwa hapa.
Sawa. Mm.
Nilikuambia siku ile kuhusiana na ukiangalia mfano Ukristo haujaenda Ulaya, upo tayari Afrika. Yani Ulaya kabla hata hawamjui Kristo ni nani, tayari uko Afrika.
Mm. Eh.
Tena Afrika kwenyewe ndio hiyo Kemeti sasa. Ndio maana unakuta mpaka huku Misri sasa unakuta maeneo ya Alexandria hapo kulikuwa na watumishi wengi sana wa Mungu, mpaka hawa mababa wa kanisa walikuwepo hapo pia hapo Kemeti hapo, unaona, ambao sasa ndio Ukristo umekuja na Biblia kabisa.
Mm. Sawa. Oh. Mm. Mm. Hapo Kemeti hapo. Sawa. Mm.
Kwa historia ya Biblia unaona kuna huyu bwana alikuwa Ni muweka hazina wa malikia wa Ethiopia, alikuwa anaitwa Kendake, Kandake, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Ipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo huyu maana ukumbuke alikuwa ametoka hapo, wameenda, walikuwa wana utaratibu wa kwenda kuabudu Yerusalemu.
Yeah. Sawa. Mm. Mm.
Kwa nini?
Eh, eh.
Kwa sababu Ethiopia ni muunganiko wa Sulemani kupitia malikia wa Sheba yule, kwa sababu yule malikia wa Sheba, so wakumbuka, walizaa na Sulemani mtoto ambaye walimuita Menelik.
Mm. Ah. Eh, eh, eh. Ehe.
Miaka hiyo ya Sulemani.
Eh.
Kwa tayari hii manake hawa wao ni Ethiopia, lakini ni Wayahudi.
Mm. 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 Ah.
Ndio maana wanasemaga hata Wayahudi wale wa mwanzo rangi yao haikuwa kama inafanana na Wayahudi walioko leo hii.
Mm.
Rangi yao ilikuwa inafanana na sisi.
Ah. Kama sisi hapa.
Kwa ndo maana sasa yule bwana wakati ameenda pale, kumbuka huyu ni treasurer wa malikia huyo Kandake ambaye alikuwa ni mtawala wa Ethiopia.
Ehe. Mm. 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 Mm.
Wakati ameenda sasa kule Yerusalemu kwenda kuabudu, ndio anakutana na mtu anaitwa Filipo.
Mm. Huyu alikuwa mwanamke Kandake.
Huyu no, Kandake yes ni mwanamke.
Yes, ndio nilikuwa namtazama hapa kidogo.
Yes ni malikia, ndio maana nikasema malikia.
Malkia, yes.
Malikia Kandake.
Namtazama hapa yeye.
Kwa hiyo sasa kuna huyo treasurer wake, wamemwandika tu jina Towash.
Eh, eh.
Lakini ukifuatilia kwenye historia utakuta mpaka jina lake lipo.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo huyo sasa alipokutana na Filipo, Filipo ana maana alikuwa kwenye gari lake lile anasoma soma, alafu Filipo anamuuliza unajua hayo? Maana alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Anambia hayo unayajua unayoyasoma?
Mm.
Anambia mimi siyajui. Akaanza kumfafanulia akasema, unaona hii inasema kuwa tazama kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sasa hii ndio imetabiriwa, nilikuwa imetabiriwa ndio imetokea sasa. Mpaka jamaa akasema sasa kama maji yapo ni nini kinanizuia mimi nisibatizwe?
Mm. Sawa.
Akabatizwa, akarudi Afrika. Aliporudi Afrika akaendelea kuhubiri habari za Yesu Kristo.
Mm.
Hicho kipindi tunaongea Ukristo haujaenda Ulaya bado.
Oh. Ah.
Si unaona kitu kama
Kwa walikuwa na maisha yao mengine kabisa kule Ulaya.
Ulaya wana madini, sio maisha yao, wana dini zao za kipagani.
Hawa eh. Ah.
Yani, kwa sababu asili ya Ukristo, ukumbuke Ukristo yani kama dini sasa kuifanya rasmi dini ya Kikristo ilikuwa ni mwaka wa 331 31 baada ya Kristo.
Sawa. Mm. Mm. 1300. Oh.
Lakini ukumbuke huyu unayemuongelea ni miaka hiyo, yani Yesu amepaa sio siku nyingi sana, labda amepaa Yesu miaka 4 5 hivi.
Miaka ya nyuma sana. Ah. Mm.
Ndizo habari tunazoziongelea. Kwa hiyo ndio maana sasa kwa unakuta kumekuwa na juhudi sasa ya kuweza kuficha na kufunika historia ya Mwafrika.
Mm. Mm.
Ndio maana sasa hata Biblia tu yenyewe ukisoma inaongelea kuhusiana na Afrika tu.
Sawa.
Yani mambo mengi ni ya Mwafrika, ndio Biblia inaongelea. Ndio maana sasa hapa nakwambia kuwa unaona hata yenyewe ukianza kuifuatilia zaidi unaona huyu Sulemani sasa na hawa wa Ethiopia ni ndugu hawa.
Mhm. Mm, mm.
Ndio maana mambo yako hivyo, na ikabidi Mungu sasa kule nyuma kabisa, kabla ya hawa wakina Sulemani, kule nyuma kabisa ikabidi Mungu sasa, kwa sababu anataka kuanzisha taifa ambalo atafanya nalo agano, atakuwa na mkataba nalo ili taifa, na akitaka kuubariki ulimwengu, manake ulimwengu ubarikiwe kupitia taifa hilo, lakini ili taifa litaka kwanza waende wapate akili kwanza, na akili hizo hawakupata kwingine isipokuwa ni Afrika.
Mm. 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 Ehe. Mhm. Mhm. Ah.
Ndio maana Musa kazaliwa Misri, amekulia kwenye nyumba ya Farao, amejifunza taratibu zote za kiuongozi, protokoli zote za uongozi unatakiwa uwe namna gani.
Oh, oh.
Musa amejifunza, na alipokuwa tayari sasa ndo Mungu anamwambia sasa wakati umefika wa kuwatoa watu wangu kwenda kuanzisha taifa.
Mm.
Swali linakuja, kwa nini wasingeenda kujifunza Ulaya?
Swali hilo mwalimu.
Kwa nini waje kujifunza Afrika?
Ehe.
Ndio maana nasema Afrika ndio chimbuko la kila unachokiona ulimwenguni.
Lakini dini zilikuja kutuambia kwamba wamishonari walituletea nuru mwalimu. Ndio zinatuambia hivi mwalimu. Hata leo hiki ukimwambia mtu ambaye ameshika dini mwalimu, atakwambia walitusaidia sana kutuletea nuru.
Yes.
Sisi tulikuwa gizani mwalimu.
Hiyo sasa ni baada ya miaka mingi kupita na
Yes, wameshapoteza historia yetu yote kabisa na hatukumbuki tena.
historia yetu imeshafutwa, hatukumbuki tena.
Mm.
Ndio sasa mtu anakuja kukuletea hiyo kuwa bila wao sisi tusingeweza, au bila wao sisi tusingekuwa tuko hapa.
Sawa. Mm. Mm.
Maana ukumbuke, ndio maana nimekuambia kulikuwa na mchakato wa kulifanya bara la Afrika liendelee kuwa duni.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mchakato huo ambao ni mchakato wa muda mrefu.
Sawa. Mrefu.
Tuliwafundisha kila kitu. Baada ya kujua kila kitu wakaanza wakapindua meza. Baada ya kupindua meza, sasa kizazi kilichofuata baada ya hapo kikawa ni kizazi sasa dhaifu, ambacho kizazi kinakimbia kwa ajili ya kujinini wao wenyewe, kujiokoa, naweza kusema hivyo, kwa sababu ni kizazi ambacho kimekuwa kizazi dhaifu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ndio maana sasa, ndio maana nikakwambia historia ni mwalimu mzuri, na nimekuwa nikikwambia hapa mara kwa mara juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika katika kuhakikisha kwamba historia ya mtu mweusi, hususan watu weusi wanaofanya vizuri, hiyo historia isiwepo, ifutwe.
Ndiyo mwalimu. Ndio.
Unaona? Lakini watu weusi wamekuwa na mchango mkubwa sana katika historia. Kwenye simu yako ukiwa unampigia mtu alafu ikakwambia please wait, hiyo please wait, hiyo program ni mtu mweusi aliigundua.
Ah.
Yes, niko Marekani kule. Haya, okay, watu weusi labda mtu aelewe kitu kimoja. Miaka 1000 na hiyo kipindi cha utumwa, kabla 1900, kabla biashara ya utumwa haijakomeshwa, na haikukomeshwa kwa sababu waliokuwa wanatufanya watu weusi kuwa watumwa ni kwa sababu walikuwa wanatupenda sana.
Ah.
Ilikomeshwa kwa sababu ya Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda.
Ah, mapinduzi ya viwanda. Sawa mwalimu.
Yes, kwa vilipokuja viwanda maana yake sasa ile manpower ikawa inatakiwa ipungue zaidi. Kwa kupungua zaidi ndio maana pale sasa wakatokea sasa jamani, hii biashara ya utumwa ifanye nini? Iishie hapa. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini sasa katika hilo ukumbuke the way ambavyo wamekuwa wakiifuta sasa hiyo historia. Sasa kipindi hicho ambacho nachokiongelea, kabla hiyo 1900, watu biashara ya utumwa ilikuwa ni halali. Yaani mtu anaweza kanunua watumwa kama anavyonunua nguruwe vile, au kama anavyonunua mbuzi.
Ni kweli mwalimu.
Unaona?
Na tulisoma historia mwalimu kweli, enzi hizo watumwa wananunuliwa.
Tulisoma hiyo historia, yes. Kwa sababu hiyo biashara ilikuwa ni biashara halali kabisa. Na ndio maana utakumbuka kwenye Biblia kuna yule mke wa nabii ambaye nabii yule alikuwa amekufa, alafu ana madeni. Alafu wakati wa nabii Elisha, yule mwanamke mjane ambaye alikuwa ni mke wa huyo mtumishi ambaye alikuwa ni nabii, alimwendea nabii Elisha akimwambia, naomba unisaidie kwa sababu unajua mume wangu alikuwa ni mtumishi anatumika chini yako, lakini amekufa na ana madeni.
Ah.
Kwa hiyo yule anayenidai amekuja achukue watoto wangu akawafanye kuwa watumwa, kwa sababu hiyo biashara ilikuwepo.
Ilikuwa halali.
Yes, ilikuwa ni halali tangu, yani biashara ya utumwa haijaanza leo. Umeona? Alafu sasa swali linakuja, hebu naomba tutafakari kidogo hapa kabla sijaendelea na nilichokuwa nakiongea.
Sawa mwalimu.
Swali linakuja, unawezaje kutudharau wa Afrika? Maana si tunajua Wayahudi ni wazungu, si ndio?
Mpaka leo mwalimu.
Si tunajua Wayahudi ni wazungu. Sasa unawezaje kutudharau wa Afrika wakati tuliwafanya wazungu kuwa watumwa wetu muda wa miaka 430? Naomba hilo mtu alitafakari liingie. Yaani unawezaje kuidharau Afrika ambayo iliwafanya wazungu? Maana sisi tumesema ni wazungu wale. Inawezaje kudharau Afrika ambayo iliwafanya wazungu watumwa kwa muda wa miaka 430 wakitumikishwa na Farao ambaye alikuwa ni mweusi, au mafarao waliokuwa ni weusi, maana Farao sio mmoja.
Miaka 400 tunawatumikisha mwalimu.
Miaka 430 kuwatumikisha wazungu. Inawezekanaje?
Sawa, sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni nini? Kwa hiyo sasa kule Marekani walichokuwa nakifanya, mtu kama amenunua watumwa labda 10, na wale watumwa wale watu weusi ndio waliokuwa wanagundua vitu, wanabuni vitu.
Sawa.
Wewe umesikia kuna kijana mmoja yuko ni Ghana, sijui Ghana nadhani, ametengeneza simu ambayo huhitaji kuweka credit wala line ya simu, na unapiga popote duniani. Na huyo ni mtu mweusi ambaye sasa
Mwalimu sasa ikitokea ikasambaa Afrika, hatutumii tena nani salio tena.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa usipotumia salio wakubwa watakula wapi?
Ndio hicho sasa mwalimu.
Unaona, kwa hiyo kijana wa hivi yani watatafuta kila mbinu wamuue.
Kama yule wa Zimbabwe mwalimu.
Kama yule wa Zimbabwe. Umeona walimwekea sumu na nini, ndio hivyo Mungu akamsaidia akapona, amerudi tena ametengeneza gari ambayo haihitaji kuchaji wala kutumia nini, kutumia mafuta.
Mafuta.
Umeelewa? Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa haya yote sasa wale watumwa walikuwa wakibuni vile vitu, kile kitu kinakuwa kwa jina la mtawala yule.
Yule bosi wake.
Ambao ni wa kizungu sasa mwalimu hapo, sawa.
Yes, ambaye ni mzungu sasa. Maana yake anachokitafuta yeye anawaambia, hebu nionyeshe kanuni, umetumia kanuni gani? Kwa yule anamuelezea kanuni niliyotumia kutengeneza hiki kitu ni hii na hii na hii na hii. Ah, sawa. Akishaichukua ile kanuni basi ni ya kwake. Ndio maana unaona mfano magari aina ya Ford, aliyetengeneza yale magari au mtengenezaji wa zile gari ni mzungu mmoja anajulikana kama Henry Ford. Ndio maana ikapewa jina la Ford. Lakini ukweli aliyekuwa ametengeneza ile gari alikuwa na jina lake ni CR Patterson. Alikuwa ni mtu mweusi, sio mzungu. Umeelewa? Lakini kwa sababu huyu alikuwa ni mtumwa wa, kwa hiyo ikabidi sasa ile kanuni yule ichukue, na baada ya kuchukua akaanza kuendeleza na ikafanywa kuwa ni ya kwake.
Haifanye kuwa ya kwake. Ni ya kwake.
Kwa hiyo historia ya mtu mweusi imekuwa ikifutwa, na hii historia haitakiwi ionekane. Kwa sababu ikionekana itaendelea kumtukuza nani? Mtu mweusi. Na ndio maana naulizaga ehe,
Na ndio kitu ambacho hawapendi kuona kitu kizuri alichokifanya Mwafrika kinatukuzwa na kinazungumziwa duniani.
yes, Ndio, ndio, ehe, ndio.
Sawa mwalimu.
Na ndio maana nikauliza kwa nini kwenye elimu ya Afrika inayofundishwa Afrika, kwa nini historia inaanzia karne ya 15?
Mhm.
Kwa nini nyuma ya karne ya 15 Afrika ilikuwa wapi? Mitaala hiyo hawaleti. Yaani nyuma ya karne ya 15 kuwa sisi ndio tuliwafundisha wao ustaarabu, hiyo hawawezi wakakubaliana nayo, na kamwe kamwe hiyo hawawezi wakakupa hiyo.
Nyuma ya karne ya 15 hiyo.
Umeona? Kwa hiyo wanabaki tu kuwa walikuja huku. Sasa lile swali ulikuwa unauliza, walikuja huku wakakuta ni bara la giza. Kwa hiyo walipofika bara la giza, ndio bana unakuta sasa, kwa sababu ya ile mindset, watu wanakuambia tuwashukuru sana wale, kwa sababu tungekuwa sisi. Sio kweli, ni kwa sababu historia huijui.
Mwalimu, kuna mtu mmoja nilibishana naye sana mwalimu kuhusiana na swala zima la kutuletea sisi ustaarabu kutokea kule nje.
Ehe, ndio, ndio.
Jaribu kumuelewesha mwalimu, lakini wapi? Ilibidi nimwache tu, nimwache kabisa, nimwache.
Sasa huyo ni ile tunasema ameoshwa akili.
Na ameshika dini mwalimu huyo mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapo.
Sasa kama ameshika dini tena una swali tena zaidi zaidi hapo.
Akasema sasa hapa nikisema niendelee nitachoka mwenyewe. Hebu ngoja nimwache na akili yake.
Yes. Yes, hapa tumekuwa tukiongea mara nyingi sana kuhusiana na dini, namna zilivyowapumbaza watu weusi, dini ilivyotumika kuwapumbaza watu weusi.
Ndiyo mwalimu. Sawa.
Ndio maana unaona tulivyokuwa tunaongelea kuhusiana na ile kuwa mtu anaongea kuwa sisi watu weusi ni matokeo ya laana, kwa sababu ikaingia kwenye akili.
Na ikatuingia kwenye akili kabisa mwalimu.
Sasa huyo mtu aliyeoshwa akili kiasi hicho, unajua ni process.
Kweli kweli kweli.
Ndio maana aliwahi kuongea Malcolm X akasema, yani ukweli kumwambia mtu mweusi ni sawa na tone la maji, yani unaliangusha alafu unasubiri lizame kabla hujaangusha tone lingine, kwa sababu mtu mweusi yani ndio maana unakuta ni mtu mweusi anayetumika kuua weusi wenzie. Yani unajua wanatumiaga mtu mweusi kutengeneza hizo chaos, yani kwa watu weusi, jamii ya watu weusi muanze kuchukiana wenyewe. Muanze na mambo kadha wa kadha kama hayo. Umeona, ndio maana washangaga sasa huku wanaposema sijui mambo haya sijui mambo gani yametokea na nini, lakini maana nilikuwa najaribu kufikiria kitu kimoja, Bwana Deogratias Festo. Kwanza tukumbuke kwamba katika ukuu wa Mwafrika ifahamike ya kwamba sisi hatuko upande wowote, wala sisi sio waumini wa mambo ya kisiasa, japo haimaanishi kwamba hatufuatilii. Hapana, tunafuatilia, na baadhi yetu wengine tuko kwenye vyama mbalimbali. Umeona, ifahamike hivyo.
Kweli kweli kweli.
Lakini nadharia ya ukuu wa Mwafrika ni pana sana katika upande wake, kwa sababu kikubwa ni watu kuamka kutoka usingizini, na watu kuamka, manake wasipoamka wakumbuke kuwa tumepigwa sana na tumeibiwa sana, na kitu gani hicho ambacho tumeibiwa nacho nitakuambia hapa sasa hivi. Kwa hiyo manake tukiendelea na namna ambavyo tunavyoendelea miaka 50 ijayo mbeleni, basi tutarudi tena kwenye utumwa.
Sawa.
Tutarudi tena kwenye utumwa. Na hata hivyo pia, kwa vyovyote vile tukumbuke, yani katika ile dhana ya ukuwa Mwafrika, ndio maana nikasema hapa sisi sio waumini sana wa mambo ya kisiasa, japo haimaanishi kuwa tufuatilii, lakini katika dhana ya ukuu wa Mwafrika, kumtukana ama kumsema kwa kauli mbaya mkuu wa nchi haijawahi kuwa sifa bora katika ukuu wa Mwafrika, katika zile sasa sheria ambazo ni sheria
Sawa.
zilizokuwa zinatuongoza zamani sisi wa nini. Na mwingine sasa wakuta kupitia matusi hayo yeye anadai kuwa ni demokrasia.
Kweli kweli.
Lakini ukumbuke chimbuko la demokrasia ni Afrika.
Sawa.
Ukiachana na hii sijui demokrasia zilikuja na Wafaransa sijui miaka mia mia. No. Lakini naongelea ile chimbuko lenyewe la nini la demokrasia ni Afrika.
Ah. Ilikuwa ni Afrika.
Yes, sio kwingine.
Kwani mwalimu, zilikuwa zinafanyikaje enzi hizo demokrasia ya miaka ya nyuma hii mwalimu?
Naam. Aha, hiyo miaka ya nyuma.
Katika historia ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa chimbuko yani kwetu huku?
Ah, okay.
Mwalimu.
Wao walichokuwa wanakifanya, kwa sababu sasa hivi watakuambia na baba wa demokrasia ni nani? Yani katika historia taambiwa maana unajua tulichukuliwa tukaibiwa historia yetu, alafu wakaenda wakatungatunga ya kwao wakairudisha Afrika. Ndio hii sasa, mtu unapomwambia kuhusiana na ukuu wa Mwafrika hataki kukuelewa ama hawezi kukuelewa.
Mm. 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 Mm.
Sasa umeniuliza chimbuko la hiyo amini hiyo demokrasia ilikuwaje kuwaje?
Mm. Mm. Demokrasia. Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ukiangalia kihistoria na ukauliza chimbuko la demokrasia ni wapi, bila shaka utaambiwa chimbuko la demokrasia ni Ugiriki, ndiko ambako ndio chimbuko la demokrasia. Utaambiwa mababa wa demokrasia. Ndio maana kule kuna mji unaitwa Athens, Greece, ambao unajulikana kama a city of democracy.
Ugiriki huko. Sawa mwalimu.
Ugiriki huko, umeona, kwa sababu lakini je, wao Wagiriki hiyo demokrasia waliitoa wapi?
Ah.
Demokrasia hiyo waliitoa Afrika.
Ah, ni kama ile unasema ustaarabu walipoutoa.
Ustaarabu ndo ustaarabu wenyewe. Yes, yes, ndo wale wanafalsafa wao, kwa sababu ukumbuke tumekuwa na wanafalsafa bora wa wakati wote huku Afrika, kasoro tu walikuwa ni watu weusi, ndio dhambi yao.
Sawa mwalimu, sawa. Nakuelewa mwalimu hapo. Mm. Ah.
Lakini wangekuwa ni wa rangi ile jamii nyingine ile wasingekuwa na makosa. Unaona, ndio maana sasa katika kufuta hiyo ya hawa wanafalsafa wa Afrika wakaamua kuleta wanafalsafa wao, kwa hiyo ionekane kila kitu na kila ustaarabu umeanzia wapi?
Mm.
Umeanzia huko Ulaya. Lakini Ulaya ilikuwa haijastaarabika wakati Afrika ina ustaarabu wa hali ya juu sana, mpaka watu wanaenda anga za juu huko za mbali.
Mm.
Hiyo zamani tunaongelea zama hizo, umeona.
Mm.
Kwa hiyo hivyo sasa wale ni wawa Wagiriki sasa wao kule, kwa sababu wanatafuta uongozi na kiongozi vile kama nilivyokuambia, anasema kuwa jamani, mimi mkinichagua hapa nitawajengea barabara, nitawaletea maji na nini.
Mm. Mm. Mhm.
Wanamchagua. Wakiona mwezi wa kwanza wa pili maji hamna, barabara hamna, wanamuondoa.
Mm.
Anakuja tena mwingine, he, wewe hebu sema na wewe, nitawajengea barabara.
Ah.
Wanamchagua tena. Wakiona imepita wiki moja, imepita miezi 6, haja, wanamuondoa tena.
Walikuwa wana mbili mwalimu.
Hawana mbili wao. Sasa wale wanafalsafa wao sasa wakina Plato wale wakina Epicurus hawa walipokuja Misri sasa kuja kujifunza masuala ya uongozi, ndio waliporudi kule Ugiriki wakaenda wakawaambia raia, hapana, uwezi ukamchagua kiongozi alafu ukategemea saa hiyo hiyo, lazima umpe muda, lazima kuwe na tem.
Sawa. Mm. Mm.
Umeona lazima kuwe na tem au ile miongo kwa Kiswahili, kuwe na muongo ambao nyinyi mtakubaliana kipindi fulani.
Ah. Mm. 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 Kwa kipindi. Mm. Mm.
Umeona, mfano kama Marekani muongo mmoja ni miaka 4.
Miaka 4, miaka 5.
Hapa kwetu sisi muongo mmoja miaka 5.
Mm.
Ukienda nafikiri ni Rwanda nadhani ni miaka 7.
Ah.
Kwa hiyo wakasema lazima mumpe. Ndio hapo sasa, baada ya hapo, baada ya kwanza kuja kuivamia Misri na nini, ndio tukaambiwa baba wa demokrasia ni nini? Ni Ugiriki. Lakini Ugiriki hayo masuala yeye ya kidemokrasia aliyatoa wapi kama sio Afrika?
Mm.
Kwa ndo maana nikakwambia chimbuko la demokrasia ni Afrika. Lakini demokrasia hiyo katika ukuu wake wa nini wa ukuu wa Mwafrika, kumtukana ama kumsema kwa kauli mbaya mkuu wa nchi haijawahi kuwa sifa bora katika ukuu wa Mwafrika kwa wale wazee, wala sio njia nzuri ya kutatua tatizo, isipokuwa matusi na lugha chafu huweza kuleta matatizo makubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mimi nimekuambiaga mimi si muumini sana wa demokrasia hii, Western democracy ndio ninayoiongelea.
Sawa. Demokrasia. Mm. Ushawahi kusema. Mm. Demokrasia magharibi.
Kwa sababu sisi tuna mifumo yetu tuliyokuwa nayo, maana demokrasia tuliyokuwa tuna nayo sisi tunaipractice ni ile ya kuheshimiana ambayo ilikuwa na maadili.
Mm. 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 Mm.
Tuliwahi kuangalia hapa wakati fulani kuhusiana na sheria 42 zilizokuwa zinaongoza taifa la ya hiyo Afrika tuseme, maana kipindi kile Maana tukisema taifa la Misri ni kwa sasa, lakini baada ya ile Berlin Conference kuenda kugawa ile mipaka na nini na mambo kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa katika ukuu wa Mwafrika tunajikita ni kwenye kuangalia asili na njia za busara zaidi zilizotumika na wazee wetu katika kutatua matatizo yao ama katika kuishi kwa ujumla wake, kwa sababu hii njia ya kuwatukana viongozi au kumtukana mkuu wa nchi in the name of democracy, kwa jina la demokrasia, haijawahi kuwa ni njia yetu sisi wa Afrika hata siku moja.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Okay. Hapa utanisamehe kidogo. Kiranja wa demokrasia duniani ni nani? Ni Marekani.
Marekani wanasema hivi.
Lakini Marekani na kwenyewe nenda ukafanya haya ambayo tunadhania yanafanyika huku ndio demokrasia yenyewe na hivyo, lakini utaona tu mambo na yenyewe kule yanakuwa mambo sivyo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu hiyo haijawahi kuwa ni katika Uafrika wetu sisi kwamba ukae unamtukana nini, unamtukana kiongozi.
Mm. Mm. Kiongozi wa nchi.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Mm.
Sasa japo tunaweza tukawa tumetofautiana katika mitazamo ya kisiasa, inawezekana mkawa sawa, lakini katika misingi ya ukuu wa Mwafrika, naomba hii point niirudie.
Mm. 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 Mm.
Inawezekana tukawa tumetofautiana kwenye mitazamo fulani fulani, na kwenye mitazamo ya kisiasa inawezekana tukawa tuko sawa, lakini katika misingi ile ya ukuu wa Mwafrika, kutumia lugha ya matusi ama dhihaka kwa mamlaka za juu, haijalishi zimewekwa na Mungu ama binadamu, kwa sababu watu wengine wasemaga Biblia, unajua tunaisoma kitabu cha Warumi 13 pale moja inasema kuwa heshimuni mamlaka zote, kwa sababu kila mamlaka imewekwa na nani?
Mm. Sawa. Mm. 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 Eh, eh. Na Mungu.
Na Mungu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo maana yake sasa kuwa maana wengine sasa wanakataaga, wanasema hapana, hii mamlaka zingine ni binadamu tu wanaziweka.
Mm. Eh, eh.
Mungu huyo kiongozi huyo, Mungu angetaka asiwe kiongozi ni dakika moja tu, asingekuwepo hapo kuwa kiongozi.
Mm. Kweli. Sawa.
Kwa mimi ninachokiamini, naamini hivyo kama neno la Mungu linavyotuambia kuwa tuheshimu kila mamlaka, kwa sababu mamlaka zimefanya nini?
Mm. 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 Zimetoka kwa Mungu.
Hizi ni kanuni. Kumbuke Biblia imeandikwa na imekopi mambo mengi kutokea Afrika pia.
Mm. Ah.
Hii ni kanuni walikuwa wanaitumia watu wa zamani, kwa sababu walikuwa wanajua mtawala aliyewekwa pale, huyo mtawala amewekwa na Mungu. Ndio maana Biblia hiyo hiyo inasema mche Mungu na mfalme.
Ah.
Sasa unamchaje mfalme? Si umeelewa?
Okay.
Kwa maana kuwa huyu mfalme amewekwa na nani? Amewekwa na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo
Mm.
haijawahi katika dhana ile ya ukuu wa Mwafrika au katika misingi, maana nikisema dhana, dhana inabaki tu kama dhana, lakini katika misingi ya ukuu wa Mwafrika kutumia lugha ya matusi ama dhihaka kwa mamlaka ya juu, manake hiyo ni kuendelea kuleta vurugu zaidi au ni kuendelea kuleta fujo zaidi
Mhm. Eh, eh, eh. Eh, eh. Eh. Mhm. Mm. Mm. Sawa. Mm.
katika nini, katika nchi. Na pia
Mm. Kwa sababu watu watamchukia kiongozi wa nchi hapo.
yes.
Mm.
Na pia zamani zile ilikuwa kufanya hivyo ni kuiletea laana nchi.
Mm. Mm.
Zamani hizo za ukuu wa Mwafrika naongelea, ambao ukuu huo wa Mwafrika ndio tunaokuta kwenye Biblia pia.
Ah.
Ndio maana unaona hapa naenda kote, nataka kwambia Biblia imejaa Afrika nzima hii.
Okay. Mm.
Hii Biblia nzima imejaa tu masuala ya nini?
Mm. Kwa tuseme inamtukuza Mwafrika.
Masuala ya Afrika. Kwa hiyo yes, kwa sababu Mungu amefanya kazi sana na Waafrika.
Mm. Ah.
Ndio maana Mungu hata alipotaka kuanzisha taifa lake ilibidi Afrika iplay part kubwa mno. Ndio maana nakwambia hapa hii haijawahi na wala haijawahi kutokea katika misingi ya ukuu wa Mwafrika bila kujalisha mitazamo ya kisiasa, lakini katika misingi ya Uafrika kutumia lugha za matusi na kejeli, kutumia dhihaka kwa mamlaka za juu haijawahi kuwa msingi wa nini, msingi wa Kiafrika.
Mm. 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 Sawa.
Nikupe mfano mmoja ili wakati tunaendelea mtu aweze kuelewa.
Mhm.
Wakuta kuna baadhi ya makabila yamebaki na ule ukuu wa Mwafrika.
Mhm.
Kabila mojawapo ni kabila la Wamasai, ambalo kabila la Wamasai, wale Wamasai wenyewe, huwezi ukakuta kijana anamtukana kiongozi wa hali ya juu.
Kweli kweli kweli. Mm. Takula fimbo.
Wao wana grades zile, usielewa? Na wale ndio wanaenda na Biblia inavyoenda, kwa sababu ndani ya demokrasia hii, Western democracy hii, ndani ya demokrasia ndio utakutana na haki za binadamu.
Okay. Mm.
Ndani ya haki za binadamu utakutana na mtoto hutakiwi umchape fimbo.
Mm.
Lakini Kumbuka Biblia inachokiongea inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, ila fimbo ya adhabu itauondolea mbali.
Ndio. Kwa hiyo usimnyime mtoto fimbo.
Maana injili ya mtoto sio Biblia, injili ya mtoto ni fimbo.
Ah.
Ndio. Yaani injili ya mtoto sio kumwambia Yesu anakupenda. Akifanya vurugu ni stiki yale. Ale fimbo za kutosha ajue kuwa hiki kitu ni kibaya. Kwa ndio maana unakuta huo utamaduni sasa wa Masai wamebaki nao, kwa sababu yule akipigwa 70 unafikiri hilo kosa litarudiwa tena?
Hurudii tena mwalimu hapo.
Unapigwa mpaka hata kunyanyuka hapo ni ngumu hapo. Mpaka unasema huyu si watamuua huyu, si umeelewa hicho kitu. Kwa ndio maana sasa tujaribu kuangalia, kwa sababu ilikuwa ni dhambi tena ni laana kuanza kuwasema viongozi kutumia lugha za matusi, lugha za dhihaka, kuanza kuwatukana viongozi katika misingi ya ukuu wa Mwafrika haijawahi kutokea.
Sawa sawa. Ndiyo mwalimu. Ndio. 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 Mm.
Unaona? Ndio maana nikasema mwingine ukiongea hivi sasa unajua watu wamevurugwa na demokrasia hii tunaongelea hii ya magharibi, maana tuongelee ile ya nini ya ile demokrasia.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Maana magharibi kule unaona mfano mataifa hayo hususan kama taifa la Marekani, mtoto huwezi ukampiga.
Mm.
Na ukionyesha kama kutaka kumpiga mtoto anabonyeza alarm, askari wanakuja.
Mm. Kweli kweli kweli. Mm. Mm. Unashtakiwa. Mm.
Unashtakiwa na mtoto anachukuliwa, hutaka umuone tena.
Sasa itakuwa kizazi cha ovyo kabisa mwalimu baadaye.
Sasa ndio matokeo yake hayo.
Mm.
Unaona? Lakini sisi huku tulikuwa na misingi ambayo misingi hii ndio yenye kutuongoza.
Mm.
Ndio maana nikakupa mfano wa kabila mojawapo ambalo limebaki kwenye hiyo misingi, ni kabila la Wamasai. Umeona, alafu kule wana vyeo, sijui una huyu sijui ni Laigwanani, sijui huyu ni nani, hata rika zile.
Kweli kweli kweli.
Kuna rika unasikia huyu ni Nyangulo, huyu sijui nani. Alafu mpaka na wamama na wao pia wana rika zao, wana majina yao wanayoyaita vile. Sasa hizo zote zilikuwa ni tamaduni za au kwenye hiyo misingi ya ukuu wa Mwafrika. Ilikuwa never ever hauwezi ukamsikia mtu anamtukana kiongozi.
Mm.
Yaani akishachaguliwa tu na akiapishwa pale kuwa huyu ndio kiongozi atakayetuongoza, uwezo ukamsikia. Na ndio maana unaona hata kwenye Biblia kwenye lazima utatii.
Wote lazima mtii. Mm. Kweli kweli kweli.
Unaona? Kwa hiyo nchi ambazo zinakuwa zimebaki na hiyo dhana ya ukuu wa Mwafrika hasa kwa ulimwengu, katika ulimwengu ni baadhi ya mataifa ambayo wamekataa Western democracy.
Mm.
Mataifa kama China, hujawahi kusikia China mtu yuko busy kutukana kiongozi wake?
Mm. Hamna.
Haujawahi kusikia hata siku.
Wako bize na majukumu na kazi.
Wako busy na majukumu, kazi kazi.
Mm. Mm.
Muda wa kupiga umbea hamna. Umeona, muda mwingi wapo kwenye nini? Kwenye kazi. Na hii nikumbusha Ibrahim Traore amesema hatuwezi kujenga nchi kwa kamari. Kwa michezo yote ya kubeti anaipiga chini.
Ehe. Sawa.
Amesema vijana wakafanye kazi, hatuwezi kuzalisha taifa la vijana wanaotegemea betting. Huyu ni Ibrahim Traore, Burkina Faso. Kwa amesema hivyo, lakini na mimi nikawa najiuliza kitu kimoja, nikawauliza hata wale wanaoendaga China, kaambia haya mamashine wa China wanatuletea haya ya nini ya kuchezea kamari kule kwao.
Kweli kweli. Si kutupotezea muda mwalimu, lakini hapo.
Nikauliza kule kwao yako kila mahali, akasema wewe ukuti hiyo kitu iko tu kwenye makasino yale, yani ndio hivyo. Lakini leo hii huku hata ukipita uchochoroni hivi unakuta lile mashine lipo.
Sisi kila mtaa uchochoroni kabisa. Kuna mahali nilienda mwalimu, kijijini kabisa ndani nikakikuta.
Ukakutana na hiyo mashine.
Mwalimu.
Unaona sasa? Kwa hiyo ameamua kupiga marufuku, na sio tu hapa kwetu tu, na Afrika hii yote. Yaani Mchina yeye akiona fursa yeye anakuletea.
Asante.
Umeona, lakini wao wako busy na nini? Na kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa. Kwa hiyo unaona taifa kama China bado wamebaki na hiyo misingi.
Mm.
Ukumbuke kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Jack Ma.
Mm.
Unamfahamu Jack Ma ambaye ndio mmiliki wa hii AliExpress.
Namsikia. Mm. Yes.
AliExpress.
Mm.
Zamani ilikuwa inaitwa Alibaba.
Yes, ndio.
Sio platform ya ununuzi wa ndio mmiliki wa hiyo.
Ah.
Yes, aliwahi kuongea siku fulani akasema mfumo ambao China inaendesha ni mfumo wa kizamani.
Mm.
Aliongea kauli hiyo tu. Yule bwana alifichwa miezi 5.
Ah.
Miezi 5 hajaonekana kabisa, mpaka watu wakaanza kuhoji yuko wapi. Alafu baadaye ndo akaja akaonekana. Lakini amekuja kuonekana amenyoka, yuko kwenye mstari vizuri kabisa. Yani pamoja na kumbuka tunamuongelea Jack Ma ambaye kipindi hicho alikuwa ni tajiri namba 4 duniani.
Mm.
Lakini ile tu kuongea hivyo, kwa sababu utamsemeaje kiongozi?
Si umeelewa? Sasa hilo ni taifa moja, lakini taifa lingine ni Korea Kaskazini ya mtaalam Kim Jong Un, ambako kule uwezi pia ukaanza kumwongelea kiongozi vibaya, yule kiongozi mkuu, maana yule ni supreme leader.
Kweli kweli kweli.
Huyo supreme leader wa hiyo nchi ni nani? Kim Jong Un, ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama hicho kinachoongoza nini taifa la Korea.
Taifa la Korea Kaskazini.
Yes, ambacho sasa ni WPK, inaona ndo chama kinachoongoza pale.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sasa hii yote ni nini? Tunaongelea katika ile misingi kuwa nini, ukuu wa Mwafrika haijawahi kuwa.
Mm.
Ametuwekea Jack Ma mmiliki wa Alibaba, ambayo Alibaba kwa sasa ni AliExpress.
Mm. AliExpress. Sawa, nayo huwa naiona mwalimu.
Yeah. Unaiona sana, ambayo ndo unaagiza vitu mbalimbali na nini na hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilitaka hasa leo tuweze kuyaangalia, kwa sababu hizi Western democracy ndizo zinazotufanya Afrika tuendelee kubaki chini.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu hamwezi mkajenga taifa ambalo ni la watu au nchi ambayo ni ya watu wamegawanyika hivi, ambayo ni ya watu hawana nidhamu, ni ya watu wamejaa kejeli, ni ya watu wamejaa nini niseme, wamejaa dhihaka dhidi ya viongozi wakuu, alafu mkategemea mtajenga.
Eh. Mhm. Mhm.
Okay, mifano si ipo hii East African Community ina nchi ngapi hii?
Mm. Ah, zimefika kama saba kitu kama hicho, saba ndio mwalimu.
Saba. Saba, si ndio? Ambapo ipo Democratic Republic of Congo DRC hiyo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya na South Sudan, Sudan Kusini.
Of Congo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya na Sudani Kusini. Yes. Mm.
Lakini katika huu ukanda wa East Africa nchi iliyokuwa inasifika kwa demokrasia ni Kenya.
Mm. Mm. Sawa, sawa.
Ndiyo nchi iliyokuwa inasifika kwa nini?
Kwa East Africa hapo.
East Africa kwa demokrasia.
Sawa mwalimu. Mm.
Sasa nchi ya Kenya iko vizuri kwa demokrasia. Na tukumbuka mpaka mwaka 2000 na ngapi ile ilikuwa na 14, ikabidi mpaka wakabadilisha na katiba.
Mm, mwalimu. Ah.
Wakasema hii bwana inatufanya sisi tuendelee kuwa masikini, tubadilishe na katiba. Sasa swali rahisi tunaomba kuuliza, je, bado demokrasia ipo Kenya? Ndio maana nikasema tuangalie tu mifano rahisi tu.
Kweli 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 mwalimu.
Hebu nenda kaangalie vurugu sasa hivi iliyoko pale Kenya, ndugu zetu wanayoipitia, na maandamano haya ya juzi haya tarehe 7 mwezi wa 7, 7/7 hiyo wanaita, wamepanga mengine nafikiri ni kesho tarehe 15.
Mm. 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 Ah.
Kumbuka, lakini ndio tumeambiwa ndio nchi inaongoza kwa nini?
Kwa demokrasia.
Western democracy, ambayo hiyo sasa inapelekea sasa vijana waanze kufanya vitu ambavyo yani mpaka unajiuliza hapa ni nini?
Mm. Mm.
Umeona? Yani ndio maana nikakuambia hii ililetwa makusudi kabisa.
Mm.
Wakoloni walikuwa ni wajanja. Walipoleta hiyo demokrasia ya kwao ili tuachane sisi na mifumo yetu, walikuwa wameleta, ndio maana nimekuambia historia ni mwalimu mzuri.
Mm.
Ukiangalia historia afu njoo leo, walikuwa wameileta ile. Zamani wakoloni walitumia mfumo unaitwa divide and rule.
Wagawe watawale.
Lakini hii ya sasa sio divide and rule.
Eh.
Hii ni divide and conquer. Yaani wagawe na ushinde kabisa hiyo vita yani. Unaona? Ndio maana yake. Lakini kama tungebaki kwenye ile misingi ile ya ule ukuu wa Mwafrika ambapo tungeweza kujitambua, tusingeweza kufikia hapa leo tulipofikia.
Sawa mwalimu. Mm. Safi.
Kwa hiyo mimi ni seme tu mpaka hapo, na nina mambo mengi ambayo sijayamalizia, basi tutaendelea kipindi kijacho.
Mm. Asante msikilizaji, ni yale ambayo mwalimu ametuletea kwa siku ya leo. Asante msikilizaji kwa wewe ambaye kwa sasa bado tuko pamoja. Nikukumbushe tu ya kwamba kabla ya kuondoka, tutakuwa na zawadi moja mwalimu.
Aha.
Zawadi moja tu.
Asante sana.
Bila shaka itakuwa ni shilingi 20,000. Yes. Hazina katika historia. Yeah. Lakini wakati huu tupate wimbo huu hapa, halafu tutarejea katika kupokea simu yako kwa kile ambacho tutakuwa umekiandika moja kwa moja. Mimi ni wako mtangazaji Deogratus Festo. Usiondoke, baki nasi wakati huu.